Mpendwa mtazamaji, ni Dominika ya 17 ya mwaka C wa Kanisa. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu, somo la kwanza tunalipata kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya 20 hadi ile ya 32. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 aya ya 12 hadi ya 14. Na Injili tunaipata kwa mwinjili Luka sura ile ya 11 aya ya kwanza hadi ya 13. Nitaisoma. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikope mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani akamjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 kuanzia ile aya ya kwanza mpaka ya 20 inazungumza juu ya Ibrahimu alivyopokea ahadi za Mwenyezi Mungu baada ya kuweza kuwapokea wale malaika waliokuwa wamekaza uso wao kuelekea katika miji ya Sodoma na Gomora kwa ajili ya kwenda kuiangamiza ile miji. Walivyoondoka wale malaika, Bwana akasema na Ibrahimu juu ya miji ya Sodoma na Gomora kwamba kilio cha miji ya Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Hebu tuchambue kitu kimoja baada ya kingine. Miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji ya namna gani? Ilikuwa ni miji ambayo inapatikana katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 kwamba ilikuwa imeendelea sana, na katika maendeleo yao waliokuwa wamefikia wakawa na starehe za hali ya juu. Baadaye wakaingia katika dhambi chafu, dhambi za ushoga.
Dhambi za kufanya mapenzi ya jinsia moja, wakageuza uumbaji. Na dhambi hizi ambazo Biblia imesema dhambi zao zilikuwa ni nzito sana, malaika waliokuwa wanalinda ile miji walilia mbele za Mwenyezi Mungu juu ya dhambi hiyo ya ushoga. Baadaye wale wote waliokuwa wameathirika na matendo hayo, kilio chao kikafika mbele za Mwenyezi Mungu. Uumbaji na wenyewe ukalia mbele za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya dhambi hiyo. Fundisho: jamii yoyote ile ambayo inakuwa imeendelea katika uchumi, katika sayansi na teknolojia, wakifika hatua ile ya juu, huwa wanafika katika dhambi ya kufanya kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Wanamwacha Mwenyezi Mungu na wanaacha kufanya yale ambayo walikuwa wanafanya kuyafanya kulingana na uhalisia wao, wanaingia katika dhambi za mapenzi ya jinsia moja. Dhambi hiyo ya ushoga ni mojawapo ya dhambi mbaya sana ambazo zikifika mbele za Mwenyezi Mungu miji hiyo haiwezi kudumu. Sodoma na Gomora iliangamizwa, Mwenyezi Mungu ilimfanya Mwenyezi Mungu ashuke na akaja akaiangamiza kwa ajili ya dhambi hiyo ya ushoga. Na baadaye wataalamu mbalimbali wa mambo ya kihistoria wanazungumza kwamba kuna baadhi ya miji mikubwa katika nyakati mbalimbali za maendeleo ya kibinadamu, miji ya Ugiriki, maeneo ya Athens, walifika katika dhambi hiyo, Mwenyezi Mungu akaiangamiza ile miji, hakuna miji iliyodumu katika dhambi hiyo. Na baadaye ukisoma historia utakuja kutambua kwamba kuna baadhi ya mataifa makubwa ya Kirumi zamani ambayo walikuwa wameenda mbele sana, walivyoingia katika dhambi hiyo ilifutwa na ile miji yao ikaangamizwa kwa sababu ya dhambi hiyo. Sasa Mungu anashuka ili aweze kuona kilio hicho katika dhambi hiyo ya ushoga. Sasa Mwenyezi Mungu aliposhuka, alipomwambia Ibrahimu, Ibrahimu akasimama mbele za Bwana, akamkaribia Bwana. Kwa hiyo katika kitabu hiki cha Mwanzo sura hii ya 18 kuanzia aya ya 20 mpaka 32 inaonyesha nguvu ya maombi ya Ibrahimu katika miji ya Sodoma na Gomora. Ibrahimu anamwambia Bwana, ikiwa katika miji ya Sodoma na Gomora kuna watu 50, utaangamiza? Ibrahimu bado alikuwa anajua, alimjua Mwenyezi Mungu kwamba ni Mungu mwenye huruma, hawezi kuangamiza wema na wabaya. Akasema utaweza kuangamiza wema na wabaya kama kuna watu 50 ambao ni wema? Mwenyezi Mungu akasema siwezi kuangamiza. Akashuka mpaka 40, akaja mpaka 30, akaja mpaka 10, akaja hadi namba 5. Yaani dhambi za ushoga ziliharibu kabisa miji ya Sodoma na Gomora. Hawakuwepo watu watano waliokuwa waaminifu mbele za Mwenyezi Mungu isipokuwa wale ndugu wanne tu, yaani Lutu na mke wake na mabinti zake wawili. Hao hawakujiingiza katika dhambi hiyo. Ibrahimu alipomaliza katika maombi hayo akaondoka. Wataalamu wa mambo ya kiroho wanasema kwamba Ibrahimu alimjua Mwenyezi Mungu, lakini alisahau kwamba ingawa Mwenyezi Mungu ni mwenye haki, lakini Mwenyezi Mungu pia ni mwenye huruma. Hakuweza kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya miji ya Sodoma na Gomora. Ibrahimu angeomba huruma ya Mwenyezi Mungu katika miji ya Sodoma na Gomora, ile miji mpaka leo ingekuwapo. Tujifunza mambo gani? Kama Mwenyezi Mungu hakuweza kumwangamiza Lutu na mke wake na watoto wake wale wawili kwa sababu ya maombi ya Ibrahimu, basi hadi leo mimi na wewe tuna nafasi kubwa sana ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kuweza kuomba huruma yake juu ya aina ya dhambi ambazo sasa hivi zimetawala, kiasi kwamba watu sasa hivi wanashabikia ushoga, vyombo mbalimbali vinashabikia ushoga, wanaona kama ni mambo ya kawaida, na hakuna hata mmoja ambaye amesimama kuweza kukemea dhambi, kwamba ni dhambi ambayo Mwenyezi Mungu huwa anashuka, ni dhambi ambayo malaika hawawezi kukaa wakashuhudia uchafu ukiwa unaendelea, na ni dhambi ambayo miji ile ambayo imejikita katika dhambi hiyo huwa inaangamizwa. Ukiona katika mji wako, katika nyumba yako dhambi ya ushoga imeingia, lia sana mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio maangamizi ya hiyo nyumba yako. Haitadumu, huo mji hautadumu, utaangamizwa tu. La pili tunalojifunza ni hili: Ibrahimu hakuomba huruma ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini?
Baada ya mafundisho ambayo Yesu Kristo amekuwa akituelekeza kupitia kwa watakatifu wake, anasema huruma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko ukubwa wa dhambi zetu. Musa aliomba huruma ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya taifa zima la Israeli na Mwenyezi Mungu alisamehe. Angejua huruma ya Mwenyezi Mungu ilivyo kubwa, kwamba ni kubwa kuliko ukubwa wa dhambi zetu, miji ya Sodoma na Gomora ingekuwepo. Tupo katika kipindi ambacho mataifa mengi wamehalalisha dhambi hii na bado Mwenyezi Mungu anatuhurumia. Kwa nini? Kwa sababu kuna wachache ambao wanapiga magoti usiku na mchana wakimkaribia Mwenyezi Mungu, wakisimama mbele za Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, likumbuke agano lako la Ibrahimu na Isaka. Kumbuka damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyomwaga pale msalabani. Tunaomba huruma yako utuhurumie sisi na dunia nzima. Na Mwenyezi Mungu akipokea huruma hii, basi anatusamehe, anatupatia nafasi ya pili ya kuweza kujirekebisha. Kwa hiyo tuondoke katika kitabu hiki cha Mwanzo kwamba nguvu ya maombi, Mwenyezi Mungu anasamehe uovu wetu mmoja anaposimama katika kuweza kuomba, na kila siku amekuwa akimtafuta mmoja ambaye anaweza akasimama kwa ajili ya watu wengine akaomba na Mwenyezi Mungu akasamehe dhambi hiyo. Katika Injili ambayo tumeisoma, Injili ya Luka inatuambia kwamba wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo walimuona Yesu Kristo akiwa anaomba. Ratiba ya Yesu Kristo ilikuwa imegawanyika katika maeneo haya manne. Ya kwanza, asubuhi na mapema alikuwa akiwafundisha watu neno la Mwenyezi Mungu. Baada ya kuwafundisha watu neno la Mwenyezi Mungu, aliingia katika hatua ya uponyaji. Akawa anawaponya baada ya neno kuweza kuingia ndani ya mioyo yao. Na jioni alitumia muda wake kukaa na wale wanafunzi wake, yani wale thenashara na wale wafuasi wake, akiwafundisha. Na usiku akawa anatenga muda, anakaa peke yake akiwa anaomba. Sasa wanafunzi wake wakawa wanamuona akiwa anaomba. Alivyokuwa amemaliza kuomba, mmoja akamwambia, Bwana, utufundishe kusali. Kuna maneno mawili hapa. Yesu alikuwa anaomba, lakini wao wakamwomba Yesu awafundishe kusali. Kwa nini hawakumuomba Yesu awafundishe kuomba? Wakaomba kusali. Kusali, mpendwa mtazamaji, ni kuzielekeza nyoyo zetu kwa Mwenyezi Mungu. Kusali ni kuongea na Mwenyezi Mungu. Yaani ninaongea na Baba juu ya kitu fulani, juu ya hali ambayo niko nayo. Sina furaha, nina huzuni, ninapita katika kipindi hiki kigumu, ninamwambia Mwenyezi Mungu, ninaongea na Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kuongea na Mwenyezi Mungu kuna hatua nyingine ya pili ambayo ni maombi. Maombi lazima ufanye lile ambalo Ibrahimu alikuwa amefanya, alisimama mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatua ya maombi, unaondoka mahali ulipo, unaondoka nyumbani kwako, unaenda mbele za Mwenyezi Mungu, unaenda kusimama mbele za Mwenyezi Mungu. Unapoenda kusimama mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua uweza wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu, ninajua uweza wako, ninajua nguvu zako, ninajua kwamba hakuna mwingine kama wewe. Kwa hiyo unaenda kusimama pale kwa sababu unatambua uweza wake kwamba atatenda. Kwa hiyo tofauti ya maombi na sala, sala ni kumwambia Mwenyezi Mungu juu ya mahitaji yako, lakini maombi ni kusimama mbele za Mwenyezi Mungu, unaenda mbele zake, unachukua hatua moja kubwa zaidi. Wanafunzi hawa wakaamua kumwambia Yesu awafundishe namna ya kuweza kuongea na Baba, sala. Kwa nini? Kwa sababu waliwaona marabi wakiwa wanawafundisha wanafunzi wao na waliwaona mafarisayo wakiwa wanasali sala ndefu. Hawakupendezwa na zile sala za mafarisayo, walipendezwa na sala za Yesu na maombi ya Yesu. La kujifunza hapa, je, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, mahali tunapoishi, wale wanaotuzunguka, ndugu zangu wanaonizunguka, wanafurahishwa namna vile mimi ninavyofanya maombi mbele za Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba mpaka wanafika hatua wanasema tunaomba utufundishe na sisi kusali kama unavyofanya wewe. Maombi yangu yamekuwa ni kielelezo cha watu wengine kumjua Mwenyezi Mungu, au maombi yangu yamekuwa ni kero kiasi kwamba ukifika tu wakati wa maombi, nikianza wakati wa maombi wengine wanaondoka. Ninaposali mbele za Mwenyezi Mungu, ninasali kama yule Farisayo ambaye alivyoenda mbele za Mwenyezi Mungu, badala ya kuanza kuzungumza hali zake akaanza kusema, akaanza kujitamba. E Mwenyezi Mungu, mimi ninalipa zaka, mimi ninafunga, Mimi ninafanya matendo mema, sio sawa na huyu. Ninapoenda mbele za Mwenyezi Mungu, ninapofanya maombi, ninawasema watu kiasi kwamba mpaka watu wengine wanakereka. Tupo katika jamii ambayo kila mahali ukienda kuna watu wanafanya maombi, na kiasi kwamba maombi hayo yamekuwa ni kero. Kama ilivyokuwa nyakati zile za Yesu, Mafarisayo walikuwa wanakaa katika njia panda, wanafanya maombi ambayo yalikuwa ni ya kero, ya kuwasema wengine. Watu hawakuvutika, walivutika na maombi ya Yesu. Hasa maombi ya Yesu ni ya namna gani ambayo yaliwafanya hadi hawa wanafunzi wakavutika? Yalikuwa ni maombi ya kujitenga. Alikuwa anaongea na baba yake aliyeko rohoni, aliyeko sirini. Alijifungia katika chumba cha ndani. Na hawa wanafunzi walivyomuomba, ndipo Yesu naye akazungumza akawaambia, mnaposali, jambo la kwanza mumtaje Mungu Baba. Ya kwanza akasema, semeni Baba yetu uliye mbinguni. Umjue unayemwendea. Unayemwendea huyo Mungu ni Baba. Ni Baba. Ni Baba ambaye ni mwema. Kuna nyakati unaweza ukaachwa na watu. Kuna nyakati unaweza ukasingiziwa mambo ya ajabu. Kuna nyakati unaweza ukapita katika kipindi kigumu. Lakini ukitambua kwamba yuko Baba ambaye ni baba yetu sote. Yaani yule baba ambaye amempatia uhai huyu, yule baba aliyempatia mafanikio huyu, naye pia ni baba yangu, ni faraja tosha. Tambua kabisa kwamba nini? Yuko baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo unapoenda, nenda katika moyo kwamba mimi ni mtoto. Usiende na maringo. Nenda kwamba mimi ni mtoto, nakuja mbele zako Baba. Alafu acha ubinafsi. Tambua kwamba huyu ni baba ambaye anatoa mwanga kwa watu wote. Anaonyeshea mvua wema na wabaya. Usije ukammilikisha Mwenyezi Mungu ukaanza baba yangu, kama kuna watu wengine wanavyosali Mungu wangu na baba yangu. Hapana, ni baba yetu wa wote. Yeye ni mwenye huruma, yeye anatusamehe. Kwa hiyo tambua uwezo wa baba, alafu nenda katika lugha ya wingi. Usiende katika maombi ya peke yako ukajiona kabisa kama wewe ni wa thamani zaidi. Unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu, Yesu anasema kwamba wabebe na wengine, wachukue na wengine wale ambao wamekosa nafasi. Hiyo ndio namna ya kwanza ya kwenda kusali sala ambayo Yesu Kristo ametufundisha. Ya pili, ukienda mbele za Baba, litukuze jina lake. Kuna watu wengi ambao hawatambui nguvu ya jina. Jina limebeba tabia ya mtu. Jina limebeba utu. Jina sio herufi tu, limebeba mambo makubwa sana. Kwa hiyo unapotamka jina lake, unapolitukuza jina lake, maana yake unatamka tabia ya Mwenyezi Mungu. Na unapolitaja jina lake, maana yake Mungu anashuka, anakuwepo. Utu wake unakuwepo. Litukuze jina la Bwana katika kila hali unayopitia. Umelala njaa, litukuze jina la Bwana. Umekataliwa, litukuze jina la Bwana. Umenenewa mabaya, litukuze jina la Bwana. Litukuze jina la Bwana kwenye kila hali unayopitia katika maisha yako. Usije ukalilani jina la Bwana. Mtukuze Mwenyezi Mungu katika magumu yako. Ukilitukuza jina lake, ndipo unaingia katika ile hatua ambayo ni kubwa zaidi. Yesu Kristo alisema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtapewa kwa ziada. Maana yake nini? Ufalme wa Mungu uko ndani ya mioyo yetu, upo. Tuite ufalme wake uje. Akasema tukiita ufalme wake ndipo tutakapokuwa tayari kuweza kujikabidhi katika mapenzi yake Baba yetu aliyeko mbinguni. Na katika hilo tukijikabidhi katika mapenzi yake, kuna jambo kubwa ambalo atakaloweza kutufanyia. Kwanza, hawezi kutunyima katika mahitaji yetu ya chakula kile ambacho tuko nacho. Aliwalisha wana wa Israeli walipokuwa jangwani wanaenda katika ile nchi ya ahadi. Aliwapatia mana, chakula kilishuka kutoka mbinguni. Aliwalisha kwa chakula kile cha malaika, chakula cha mashujaa. Hivyo basi, hadi sisi ambao tuko hapa duniani, Baba yetu wa mbinguni anajua mahitaji yetu, anajua hitaji letu. Na anavyosema kwamba utupe leo riziki yetu, utupatie chakula chetu. Chakula hicho ni nani? Chakula ni Yesu Kristo yeye mwenyewe. Kwa nini? Alipozaliwa Bethlehem, katika lile holi la kulishia wanyama, maana yake aliletwa kwamba yeye ndio chakula cha ulimwengu. Na ndio maana Bethlehem maana yake ni nyumba ya mkate.
Kwamba Yesu Kristo yeye ndio mkate. Na ndio maana pia katika Injili ya Yohana sura ya 6 akasema, mimi ndimi chakula chenye uzima. Yeyote yule atakaye nila, anasema hatakuwa na njaa, bali atakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio chakula chetu. Katika sala Baba yetu tunaomba Mwenyezi Mungu utupatie Yesu aweze kuambatana na sisi. Yesu akiwa pamoja na sisi tutasonga mbele katika safari hii ya magumu tuliyokuwa nayo. Hayo ndio maombi ambayo Yesu Kristo anataka tuyafanye. Na katika hali hiyo ya kuomba chakula kile chetu anachotupatia, riziki zetu, lazima pia turudi nyuma ya maisha yetu. Tuangalie katika safari yangu ya maisha nimekuwaje? Nimewatendea wenzangu mambo gani? Nimekuwa ni safi? Kwa hiyo kama sijawa safi mbele za Mwenyezi Mungu, niombe msamaha, nijioshe, nijitakase. Mahusiano yangu kwa watu wengine yamekuwaje? Ninapiga tu kelele mbele za Mwenyezi Mungu. Je, kuna nafsi ngapi huko nyuma zinanenea mabaya? Kama kuna nafsi ambazo zinanenea mabaya, niende mbele za Mwenyezi Mungu nifanye maombi ya toba. Mwenyezi Mungu unisamee dhambi zangu, kwa sababu mimi mwenyewe pia ninawasamee wale ambao wamenikosea. Niwaachilie toka ndani ya moyo wangu wale wote ambao wamefanya mabaya, niwaachilie. Nisije nikamshikilia yoyote yule ndani ya moyo wangu. Usije ukamshikilia mtu yote ndani ya moyo wako. Kwa nini? Katika masharti mojawapo ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 19, alipokuwa anawaambia wana wa Israeli wajitakase, wajioshe wanapoenda mbele zake, aliwaambia mtu asije akaenda mbele za Bwana akiwa na kitu. Yaani usije mbele za Bwana ukiwa umemweka mtu ndani ya moyo wako. Usije ukaenda na mnyama, usije ukaenda na nani, nenda na nafsi yako. Maana yake mtoe kila mtu ambaye yuko ndani ya nafsi yako aliyekufanyia mabaya. Na ukijisafisha, ukimsamehe yule aliyekufanyia mabaya mbele za Mwenyezi Mungu, ndipo Mwenyezi Mungu atakavyoweza kupokea maombi yako. Na sala ya mwisho kabisa ni kumwomba Roho Mtakatifu atuongoze kwamba usije ukatutia katika majaribu na utuopoe na yule mwovu. Hasa maombi haya ambayo Yesu anayazungumza, anasema ombeni nanyi mtapewa. Yesu alikuwa anaomba akapewa. Na hakuna wakati wowote ambao Yesu alipanda kwenda mlimani kwa baba yake akakesha usiku wote akiwa anaomba. Aliposhuka asubuhi, kuna kitu ambacho hakikufanyika. Wenye mapepo walipona, wafu walifufuliwa, walipewa. Kwa hiyo anazungumza kile kwamba ukisimama mbele za Mwenyezi Mungu, omba chochote utapewa. Ibrahimu aliomba kwa ajili ya Sodoma na Gomora juu ya ndugu yake Lutu, akapewa, Lutu akawa mzima. Musa aliomba mbele ya Mwenyezi Mungu katika ule mlima Sinai kwamba Mwenyezi Mungu samehe uovu wa wana wa Israeli, waachilie. Mwenyezi Mungu akageuka katika hasira yake. Esther aliomba kwa ajili ya taifa la Israeli na lenyewe pia likaweza kusaidiwa. Anasema kwamba hakuna mtu ambaye anaomba mkate mbele za Mwenyezi Mungu na yeye Mwenyezi Mungu akampatia jiwe, au mtu ambaye ameomba samaki akapewa nyoka. Hakuna mtu ambaye ataomba kitu chochote na Mwenyezi Mungu akamnyima. Kama sisi katika maisha yetu ya kawaida tutaweza kuwapatia watu vitu vizuri, je, Baba yetu wa mbinguni hawezi kutupatia yale mema? Ni Dominika ya maombi ambayo Paulo anatukazania, anasema kwamba sisi tumezikwa pamoja na Kristo katika ubatizo, tumezamishwa, tumekuwa viumbe vipya. Kwa hiyo kama tumekuwa viumbe vipya, maana yake tumepewa nguvu ya kuweza kuwa wafalme, tumepewa mamlaka ya kuweza kuwa makuhani, kusimama mbele za Mwenyezi Mungu, na tumepewa pia nguvu ya kuweza kuwa manabii wa kuweza kuzitamka sifa za Mwenyezi Mungu. Udumu katika maombi, yote yanawezekana na Mwenyezi Mungu anajibu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.